Alama Media.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Alama Media popote pale ulipo ulimwenguni. Leo studio uko nami mchagizaji wako Dr. Heri Sanga, na mwalimu wetu ambaye anakwenda kutufundisha neno la Mungu ni mchungaji Dr.
Dr. Asumile Rwesya.
Asumile Rwesya.
Ndio.
Okay, asante. Karibu sana kwenye kipindi cha Saa ya Ukweli. Kipindi cha Saa ya Ukweli ni kipindi ambacho kinakuletea ukweli halisi wa neno la Mungu. Na leo mtumishi wa Mungu mchungaji Dr. huyu anakwenda kutufundisha neno la Mungu kwenye eneo la, na hoja tulionao mezani ni kwamba mtu akiwa kwenye mfungo anaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa? Je, mtu akiwa amefunga anaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa? Karibu mchungaji uweze kutusaidia, maana wapenzi watazamaji na wafuasi wa Alama Media wamekuwa wakiuliza wakiuliza, tukakosa majibu, tukaona tukutafute mpako mafuta ili uweze kutueleza kwa kina kuhusiana na jambo hili. Mtu akiwa amefunga anaweza akashiriki tendo la ndoa?
Ndio. Kwanza tunatakiwa tujue kwamba ndoa ni mpango wa Mungu. Yaani ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe.
Ndio,
Na nitasoma neno kwa ufupi kama ufunguzi tu la utangulizi katika kitabu cha Mwanzo. Angalia Mwanzo, ile Mwanzo 1 mstari wa 28, pale anatuambia, anasema mstari wa 28 anasema hivi: Mungu akawabarikia na Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kukitiisha kila kitu, mkatawale samaki wa baharini na vitu vingine akazungumza. Lakini neno kubwa ambalo nataka kulizungumza hapa, Mungu akawabarikia na akawaambia mwende mkazaane. Kwa hiyo tendo la ndoa ni mpango wa Mungu, yaani limeruhusiwa na Mungu mwenyewe.
ndio,
Yaani Mungu mwenyewe ndiye aliyeruhusu kwamba wanadamu wakae katika ndoa, mume na mke.
ndio,
Kwa hiyo ndoa, watu wanaposhiriki ndoa sio dhambi, ni kitu ambacho kimekubalika na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tukija kwenye mfungo kwamba je, mtu akifunga anaweza kushiriki tendo la ndoa?
ndio,
Jibu ni ndio, anaweza kushiriki tendo la ndoa, isipokuwa mfungo nao unatofautiana,
ndio. Mifungo iko tofauti tofauti, kumbe.
iko tofauti tofauti.
Ndio,
Kuna mfungo mwingine ambao mtu anaweza kafunga aidha kwa muda mrefu, labda anafunga siku 3 bila kula bila kunywa, au siku 4 usiku na mchana.
ndio, bila kula bila kunywa, usiku na mchana,
Sasa akiwa amefunga, kwake yeye tendo la ndoa litakuwa ni gumu kulifanya, kwa sababu yuko kwenye mfungo, mwili wake hawezi kustahimili kufanya tendo la ndoa.
tendo la ndoa.
Kwa hiyo hawezi kufanya tendo la ndoa.
Okay,
Kwa hiyo anapokuwa yuko kwenye mfungo wa muda mrefu, lazima hapa ije makubaliano. Kama ni wanandoa wako wawili, ni mtu mume na mtu mke, na hao ndio tunaojadiliana, kwa sababu vijana wa kiume na binti hawana ndoa hawa.
ndio, na mtu ndio ndoa. Ah, hao ni wazinzi tu.
Lakini hawa wanandoa ambao ni mume na mke, kwa hiyo wanapoingia kwenye mfungo lazima wakubaliane, bwana, mimi naingia kwenye mfungo na mfungo huu utakuwa ni mfungo ambao mimi siwezi kushiriki tendo la ndoa.
Naam, ndio. Sasa mmoja wa pili akikataa
Kama akikataa, basi huyu atumie njia nyingine mbadala, kwa sababu mifungo iko mingi. Huyu mwenzake akikataa kwamba mimi labda pengine kulingana na hali alionayo yeye hawezi kustahimili hizo siku,
hizo siku ngapi, 4 wiki unafunga si wiki 3, mimi nikae tu,
Kwa hiyo huyu anatakiwa atumie mbinu nyingine, njia nyingine, abadilishe mfungo.
badilishe mfungo mwingine Oh,
Unaona, kwa sababu pia Biblia imesema wewe usiwe kwazo la mtu mwingine. Unanielewa?
ndio,
Yaani unapokuwa uko kwenye mfungo, alafu unasababisha kwazo kwa mtu mwingine, basi mfungo wako pia utakuwa na tatizo.
Yaani tendo la mimi kutumika kwa Mungu, nisitumike kwa Mungu ili hali natumika huko na mkwaza mtu mwingine.
Kuna mkwaza mwingine. Unaona? Kwa sababu unaweza ukaleta kikwazo, ninyi mmekubaliana, tumeingia kwenye ndoa. Na kwenye ndoa, tunapoingia kwenye ndoa, si tu tunaingia kwenye ndoa. Ndoa ni mahusiano ya tendo hasa lile la ndoa lenyewe.
Ndiyo. Na ndo kiini cha maisha ya mume na mke kwa pamoja, ili tuzae, tuongezeke.
Yes. Ili tuzae, tuongezeke.
Naam.
Kwa hiyo ndoa ni kitu cha muhimu sana, na ndio maana Paulo akazungumza kwamba ndoa na iheshimiwe tena na watu wote.
Naam, amesema na watu wote.
Unaona? Kwa hiyo kama ninyi wenyewe mnaweza kushindwa kuiheshimu ndoa yenu, hata watu wengine hawawezi kuiheshimu. Kwa hiyo kuiheshimu ndoa yenu ni vile ambavyo mnakubaliana. Unaona? Mnakubaliana kwamba sisi kwenye maombi tutafanya maombi, lakini hatuwezi kuleta kikwazo kwa ajili ya ndoa. Na mara nyingi ndoa za watu wengi zimevunjika kwa njia hiyo.
Kwa sababu hapa kumekuwa na visa vingi katika maswali ambayo watu wanauliza. Unakuta mwingine anauliza, je, swala la ndoa kuna watu wengine mmoja hajaokoka na mmoja ameokoka, na Paulo ameruhusu jambo hili.
Ameokoka, ndio.
Kama huyu aliye hajaokoka amekubali kuishi na huyu, basi ni sahihi.
Ndio.
Sasa huyu ambaye ameokoka anaweza kawa anataka kufunga, inakuwaje hapa? Ndo naona hapo umeshalijibu tayari kwamba makubaliano, kama huyu atagoma, maana akatafute mfungo.
Mwingine,
Sasa unaweza ukatupa dondoo aina ya mifungo kidogo?
mifungo iko mingi sana. Iko mingi sana.
Iko mingi maana yake.
Mifungo iko aina nyingi. Kwa mfano, mwingine anaweza kafunga asile chakula tu cha mchana, lakini yuko kwenye mfungo kwamba mimi nitafunga labda siku 21 au nitafunga siku
Naam, huu mfungo mzuri sana. Mpenzi mtazamaji wa Alama Media, kwa undani wa masomo haya utakuja hapa kwa mchungaji Dr. Rwesya EAGT Tunduma, maana masomo haya kwa undani zaidi yanapatikana pale.
Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi nitafunga siku 21 au nitafunga siku 40.
Ndiyo, ndiyo,
Mara nyingi mwingine anasema nafunga mwezi mzima. Kwa hiyo hali mchana, lakini jioni anakula.
jioni anakula
Kwa hiyo huyu akila jioni wanaendelea tu na tendo la ndoa na mfungo unaendelea.
kwa sababu mfungo wake. Kwa hiyo hapa tunapozungumza mfungo kwamba kuna kitu nafunga ambacho kabla ya kufunga sio dhambi, lakini unafunga kwa kusudi la kuisikilizisha sauti yako kwa Mungu.
Kwa Mungu yes. Na
Sasa kama unaona mchana ndo inakuwaga hii inaweza kukufanya usiwe makini kumsikiliza, unasema leo hii sasa, wiki hii nafunga kula.
Kwa hiyo mtu anaweza kafunga asile mchana, mwingine anaweza kafunga hata kula, hata kula. Mwingine anaweza kafunga, nitafunga lakini nitakuwa nakunywa maji. Mwingine, kwa mfano mifungo ambayo iko kwenye Biblia, tunaona kina Daniel.
Ndio. Naam, naam.
Daniel yeye alifunga asile chakula kitamu.
Alichagua tu vitamu tamu soda, nyama nini
Vya kawaida tu, nyama, sio ugali, sio wanga.
kwenye buffet, anaenda kuchagua kile anayochukua ugali.
Yeye akasema nitakula tu mtama. Unaona?
Hii funga nzuri.
Na akafunga kwa muda mrefu na Mungu akamsikia.
Kwa hapa kuna aina ya funga ambayo ni ina majibu zaidi na nyingine haina, au zote zina majibu?
Inategemeana. Unaweza ukafunga kavu siku hata 10, lakini sio na majibu. Kwa sababu Mungu haangalii kule kufunga kwako, anaangalia unyenyekevu
Unyenyekevu wa moyo
wa moyo. Kwa hiyo unapofunga, cha kwanza kabisa ni kunyenyekesha mbele za Mungu.
mbele za Mungu.
Lakini ukifunga kama kushindana, nasema je, saumu hii ndio niliyoichagua mimi?
Na
Funga hii ndio niliyoichagua mimi?
ile Isaya 58 ndio
Yaani kwamba 58 pale mstari wa 6. Mtu anafunga alafu anafanya na anaendelea tu kufanya mambo. Yaani
anafunga moyoni, bado anaingia hasalimiani na watu,
bado anaendelea na asalimiane watu, anakwazana na watu, anakuwa kikwazo kwa watu, lakini amefunga. Ule mfungo hawezi kusaidia hata kama amefunga siku nyingi.
hata angefunga siku hata 40 haisaidii.
Haisaidii chochote. Lakini mwingine anaweza kafunga siku 2, anaweza kafunga siku 1, anaweza kafunga labda asile tu mchana. Madam tu makubaliano yake yeye na Mungu, anafunga kwa ajili ya
Halafu hapa baba, naomba niulize jambo. Kwa huyu aliyefunga, Ni swali la nyongeza kidogo. Mtu akifunga halafu ikafika mchana akafungua, yaani amefunga atakula hata kula mchana kwa muda wa siku 3, siku moja katikati akazidiwa kala, huyu mtu hii funga yake inakuwaje?
Kwa sababu mfungo ni kama agano.
Kwani kwa ametenda dhambi,
Unaona, anakuwa amekosea mfungo wake.
kwa amekosea kwamba sio dhambi, lakini hatajibiwa kile.
Ehe, yani kwamba ameshindwa kutekeleza kile alichokusudia. Kwa hiyo kama amefunga kwamba atafunga siku 2, atimize siku 2. Kama aliweka nadhiri kwamba mimi nafunga labda kwa ajili ya jambo fulani, au tuchukue mfano mtu anafunga apate chakula, kwamba mimi yani nimeishi bila chakula, sasa nafunga ili nipate chakula.
Ndio, ndio,
Sasa kabla hajamaliza ule mfungo akapata chakula, sasa aendelee kufunga nini tena wakati amepata majibu?
ndio.
Unaona? Na kuja upande wa pili hawezi kuendelea kufunga, ila ataendelea kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu majibu
Kwa sababu nilikuwa nataka kupata chakula kimeshapatikana.
nimeshapata.
Kwa hakuna haja ya kuendelea kufunga huko kwa sababu chakula kimeshapatikana.
Ila kama nataka kuendeleza basi aendelee kumshukuru Mungu, kwa sababu kila alichokuwa nakiomba ameshakipata.
Ila kama hujapata inabidi umalize.
Inabidi umalize.
Na kama hajajibu,
Kama Mungu hajajibu, aamini kwamba Mungu amejibu.
ndio unapokea kwa imani.
Unapokea kwa imani. Kwa sababu Biblia inasema kabla hamjaomba mimi nimesikia. Yaani Mungu anajua hata mawazo yetu
Tunayowaza,
tunayowaza. Kwa hiyo Mungu anajua hitaji lako, lakini Mungu anakuacha unyenyekevu wako na uaminifu wako. Je, unakifanya kile unacho?
unachokiwaza ukilete kwenye mwili kionekane kwamba wewe uko tayari kumnyenyekea Mungu. Oh.
Unaona? Kwa hiyo Mungu huwa hajibu tu kwa mfungo.
Hili somo inawezekana mtu akatamani, huwa linapatikana mara kwa mara pale kanisani.
Mafundisho haya yanapatikana
Maana
na mifungo kama hii. Sisi pale kanisani tuna mifungo ya aina nyingi.
kuna washirika na wanajua kabisa kuna huu mfungo wa aina upo, huu upo, na kama
Ipo leo. Hata leo hii kuna mfungo kanisani. Unaona?
leo mmepiga wa namna gani? Siri yenu. Maana naona mafuta unawaka.
Siri yetu. Unaona?
Uko vizuri?
Kwa hiyo mfungo aina zote upo wa masaa 24, upo wa siku 2, uko wa siku 3, uko wa kufunga siku 21, uko wa kufunga siku 7.
Ndio.
Unaona? Tunaweza tukafunga siku 7, tunakula tu mchana. Tunakula tu jioni, lakini tuko kwenye mfungo.
Sasa kwenye mfungo pia kuna watu wanafunga kama desturi. Hii utofauti ukoje? Kwa sababu kuna swali lilikuja hapa kwamba nje na kusema kwamba mada ni kwenye ndoa, mfungo ukiwa kwenye ndoa umeshajibu tayari. Sasa kuna swali liliulizwa ndani ya somo kwamba mtu anafunga, lakini kuna wengine anafunga kama utamaduni tu kwamba maombi ya kufunga yana nguvu. Sasa kuna taratibu za namna ili upate kujibiwa, ufanyeje ili uwe na funga nzuri?
Kwanza unatakiwa ujue kwamba sio mfungo una majibu. Mfungo hauna majibu. Aliye na majibu ni Mungu. Unanielewa? Ukienda kwamba mfungo una majibu, basi wako watu ambao wanafunga na hawana Mungu. Wako watu wanafunga.
Yaani mtu ni yeye hana Mungu, ni mpagani na anafunga.
Wanafunga.
Anafunga nini na anataka nini?
Anaweza kawa anafunga, wana ibada zao, hata wa mizimu wanafunga. Unaona? Wanafunga tena, wanafunga na wanaenda milimani.
Hawa wa mizimu hawa.
Hawa wa mizimu nao wana mizimu hao. Wanafunga na wanakwenda kuomba milimani. Kwa hiyo mfungo
Kwa hiyo shetani naye anataka mfungo pia.
na yeye anafunga.
Anataka kunyenyekewa.
Kwa hiyo mfungo peke yake hauwezi kuleta majibu.
Kinacholeta majibu
Unanielewa? Ni ule unyenyekevu ndani ya moyo anayefunga,
kule ile kusudi la ndani na unavyoliishi.
kusudi la ndani ndilo Mungu. Unaona? Ndio maana akasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa hiyo wakati fulani mfungo ni kujinyenyekesha kwa Mungu aliye hai.
Ndiyo.
Unaona? Ili awakweze, kuwakweza maana yake ili alete majibu.
Kwa kumbe wakati mwingine maombi mtu anaweza kajibiwa hata kama hajafunga.
Inawezekana. Inawezekana kabisa. Sio kila maombi utafunga. Yaani kila unachotaka kuomba ufunge. Kwa maombi ile unaingia tu kumwomba Mungu. Unaomba kitu fulani unakwenda kwa Mungu, unaomba na anakujibu.
Tamani siku kama utakuwa na somo la maombi pale kanisani, tuje tulichukue hili somo hili wapenzi watazamaji waweze kuliona, kwa sababu unajua moja ya kitu ambacho watu wanakiandikia sana ni maombi. Nimeona watu wengi, moja kati ya tatizo kubwa lililonalo leo wa Kristo ni vidonda vya tumbo, na ukifuatia wengi ni vinatokana na kufunga. Sasa unaweza ukatusaidia hapa, hii tatizo linakujaje? Mbona kwenye Biblia hakuna historia inaonyesha kwamba baada ya kufunga kisha Musa akaugua vidonda vya tumbo?
Yaani ndio hapo pale nimesema mifungo. Kuna watu ambao wanaingia kwenye mifungo si kama Mungu atakavyo.
Atakavyo. Ndio.
Unaona? Ndio maana sasa hivi unaweza ukaona watu kwenye mifungo wanaweka mpaka matangazo, tunafunga. Unaona? Sasa wewe, mimi nimefunga au niko mlimani nimefunga, alafu tumekuja na kamera kunirekodi, yani kuonyesha kwamba mimi niko kwenye mfungo.
Ndio. Ndio. Niko kwenye mfungo ndio.
Mimi ninasema mfungo wako uwe kwa siri, na unapokuwa umefunga anasema uoge, upakae mafuta, ili mtu asijue kwamba wewe unafunga.
Hivyo pake mafuta.
Mfungo uwe kwa siri yako. Leo watu wanatangaza nimefunga na kamera zina
Mbona mtu yuko mlimani na kamera ziko pale zinamchukua mtume, nabii, mtu wa Mungu.
Kwa hiyo anasema leteni matatizo yangu, afu anarekodiwa.
Leteni matatizo. Wiki ijayo narudi kutoka mlimani. Niko kwenye mfungo wa wiki 3.
Sasa niko
Lazima.
sasa mfungo huo ni Mungu aliyouchagua. Biblia inasema mfungo na kuchagua uwe siri yako, mtu yoyote asijue kwamba wewe unafunga. Unaona? Kwa hiyo mfungo kama huu wa kujitangaza nionekane kwamba nafunga, mara nyingi haiwezi kuwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo unataka kufunga, ni kweli funga, iwe siri yako
Kasoro tu kwa mwenzi wako nyumbani.
kwa mwenzi wako nyumbani.
Asije akasonga ugali, unasema mchana mimi nimefunga. Sio tu tendo la ndoa, unaweza kasonga ugali chakula kikaharibika, umefunga.
Sasa pale tayari ukaleta kikwazo.
Ukaleta kikwazo.
Ukaleta kikwazo.
Umeamka, mimi sinywi chai, mtu aliandaa chai pale, kisa mimi nimefunga.
Kwa hiyo mwenzi wako ajui. Mwenzi wako ajui. Lakini yako mfungo wa mapatano.
Ndio.
Mnapatana mko watu kadhaa.
Kama kumi, kama kanisa, kundi.
Kama kumi, kama kanisa, kama kikundi, unaona, kama watu wawili, unaona kwamba sisi tutafunga. Na ninyi mnaofunga, ninyi ndio mpatane wawili kwamba sisi tunafunga hivi, sio zaidi ya mtu mwingine tena juu.
Hapo pia kuna swali hapo. Mara nyingi nimeshuhudia mifungo mingi sana. Matangazo yanatoka, jamani, wiki tunafunga, labda kila wiki tutafunga, kila mwezi tutafunga, lakini mfungo unakuwa hauna jicho. Hii imekaeje kwamba mfungo mtu unapofunga lazima muwe na target kwamba tunafunga kwa ajili ya kitu fulani kama mko kundi?
Ndio. Hamwezi kufunga tu kama mnajifurahisha. Yaani kama vile imetokea tu kama hapa kwamba na sisi tu ndio tuonekane na sisi tunafunga.
Sasa mimi leo nikiwa mchungaji niko hapa, hawa ndio washirika wangu.
Hakuna funga.
Jamani, kila Jumatano tutafunga. Halafu sijaambia tutafunga kwa ajili ya nini. Hii inakuwa iko sawa?
Sasa watakuwa wanafunga wanaomba kitu gani? Hao watakuwa wanashinda tu na njaa. Unaona? Watakuwa wanashinda na njaa. Unaona? Kwa sababu mfungo tunafunga. Jamani, tunafunga, tunaomba, labda tuna ujenzi.
Okay. Ndio.
Jamani, ujenzi hatuna hela. Lakini kwa Mungu wetu amesema fedha na dhahabu ni mali yake.
Tutake msaada kwa Mungu.
Tutake msaada. Tujinyenyekeshe, tumwombe Mungu atusaidie.
Kama alivyofanya wana wa Ninawi kwamba jamani, tukaombe rehema kwa Mungu tuone kama hajatusamehe.
Yes.
Nia ilikuwa ni kuomba rehema, ile ghadhabu.
Ehe. Au tuko hapa jamani kwenye mji huu
Ndio,
watu wamefungwa.
ndio,
Unaona? Sasa ili tuwafungue tuingie kwenye maombi ya kufunga na kuomba ili Mungu awafungue hawa.
anga lifunguke. Alafu hapa na penye umeongeza kitu hapa. Hivi kufunga, ukifunga lazima uombe. Kufunga na kuomba kuna uhusiano gani kati ya kufunga na kuomba? Kufunga si ni kutokula tu.
Kufunga lazima kuenda na maombi.
Sio kwamba nafunga tu.
Sasa ukifunga tu umefunga. Sasa unafunga kitu gani? Lazima ukifunga kusudi lako ni nini? Unafunga kwa ajili ya nini?
Si mmetangaza.
Tumetangaza Mungu, tunataka kumuomba.
Mmetangaza wiki hii jamani tutafunga.
Tunamuomba Mungu atende jambo fulani. Sasa wewe umefunga, umeacha kula alafu umenyamaza.
Sasa mimi ni umetangaza jamani kutakuwa na mfungo. Sasa mimi hujatangaza tufunge kwa ajili ya nini? Sasa mimi nitakuwa naomba nini kama hujanionyesha cha kuomba?
Ndio hapa basi wewe unashinda na njaa. Wewe utaonekana unashinda na njaa lakini hauombi kwa Mungu. Ili umeamua tu kushinda na njaa kwamba leo sitakula. Kuna watu wengine ambao hata wale ambao hawamwamini Mungu, saa zingine huwa anashinda tu. Mwingine ajisikie tu kula. Mwingine anashindwa kwa sababu pengine kwa matatizo fulani, labda kutingwa na shughuli fulani, kwa hiyo hatakula. Huwezi kusema yule yuko amefunga anaomba. Ameshinda tu na njaa.
Makubwa. Tunapatikana kwenye YouTube channel Alama Media, Instagram Alama Media, Facebook Alama International Media na TikTok Alama Media. Kwa mafundisho kama haya muone mchungaji Dr. Asumile nini?
Rwesya.
Asumile Rwesya. Jina lilikuwa gumu kweli kweli. Huyu ni dokta wa theology na mimi ni dokta wa falsafa. Kwa hiyo dokta tuko hapa, dokta wa kila kitu, huyu hili, huyu hili. Acha mimi nijifunze kwa sababu wewe ni mjuzi wa haya mambo. Kwa hiyo basi kufunga kumbe ni jambo gumu sana. Panahitaji elimu kubwa sana juu ya kufunga.
Yaani sio kwamba kufunga ni jambo gumu, ni jambo rahisi tu.
Linahitaji elimu kama mambo yote haya, kwa sababu nimeshuhudia watu wengi tu wakitoka kuokoka ni kuingia kufunga. Maanake kama mtu anatakiwa kufunga, atakiwa afundishwe pia aina ya mifungo, funga zenyewe, unafunga kwa ajili ya nini, uweke na kusudi.
Tena nikupe nyongeza kidogo.
Ndio.
Mfungo kwa mfano, mfungo wa siku nyingi, huyu anayefunga anatakiwa afundishwe.
Ndio. Afundishwe kwanza.
Afundishwe kwanza. Asiingie kwenye mfungo kabla hajafundishwa. Kuna watu wengine wanapata madhara kutokana na mfungo. Ndio hayo, mtu anakuja kupata vidonda vya tumbo.
Ndio.
Mwingine wanakwenda kumpima, wanasema utumbo ndani umejikunja.
Kujikunja. Ndio.
Kuna watu wengi tu wamekufa kwa ajili ya mfungo. Wengi tu nina shuhuda za watu ambao wamekufa kwa ajili ya mfungo. Kwa hiyo mfungo, mtu akifunga kama amefunga labda siku tuchukue labda kuanzia siku 2 kwenda huko, kwenda mbele, kwa sababu mtu chakula kwenye mwili wake au kwenye tumbo kinakuwa
Sasa kwenda mbele. Kimeisha.
kimeisha. Kwa hiyo utumbo unakuwa umeshikana. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa afundishwe anapofungua afungue namna gani. Kwa sababu mwingine ametoka kwenye mfungo huko, amekaa siku 3, amekaa siku 4, anakimbia, anafika nyumbani anakuta kiporo.
Gari njaa imeuma sana.
Njaa imemuuma sana. Anachukua anakula. Matokeo yake aidha kama sio kupata vidonda vya tumbo, utumbo unaweza kujikunja.
Akapata ajali ya utumbo.
Akapata ajali ya utumbo, akasema utumbo umeoza.
Ndio.
Aidha akapoteza maisha yake au akapata madhara hayo ya kwanza kutibiwa hospitalini. Kwa hiyo anatakiwa afundishwe anapokuwa amefunga mifungo ya muda mrefu, anapofungua afungue namna gani. Wale lazima ajifunze. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anatakiwa avitumie anapokuwa anaenda kufungua.
Okay.
Unaona? Atumie vitu ambavyo ni vya kawaida, sio vya moto sana na sio vya baridi sana.
Sio habari. Karanga za kukangwa labda kwa ajili ya kazi nani?
Anaweza akatumia, lakini atumie vitu ambavyo ni vya vuguvugu, sio vya moto sana, yani kwamba Yaani mpaka na nani, Naweza katumia chai kidogo, isiwe ya moto sana, vile vya kawaida kawaida tu.
Uji, chai.
Kama ni uji uwe laini,
Lakini sio moto sana.
usiwe wa moto sana. Atumie wa laini tu ambao taratibu, na asiende mfululizo kwamba anakunywa tu hizo kikombe kimoja anakimaliza.
Unaanza kuzoesha tumbo taratibu.
Unaona, atumie kwa utaratibu. Kama anafungua ametumia muda mrefu, atumie kitaratibu. Anaweza kanywa nusu kikombe cha chai, atulie. Baadaye tena akaja kanywa kikombe tena baadaye, basi utumbo unakuwa tayari umesha.
Sasa hapo Mungu hawezi kumsaidia mtu mpaka akafa alikuwa kufunga alafu anafanya kazi ya Mungu na unakufa tena.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa sababu Mungu alikupa maarifa. Alikupa maarifa uyatumie.
Oh.
Unaona? Mungu alikupa maarifa uyatumie. Kwa hiyo maarifa aliyokupa, yale akili aliyokupa, ndio unatakiwa uitumie katika mfungo. Unaona? Usiende tu kwamba Mungu ataniponya, utaonekana mpumbavu. Unaona? Kwa sababu mwili huu, mwili ni hekalu. Ndio maana unatakiwa utunze mwenyewe. Huwezi kusema Mungu tu atakuja kunitunza.
Sababu aliyekabidhiwa mwili ni mimi na ndio nautumia.
Yaani wewe ndio ulikabidhiwa ili utumie vizuri. Kwa sababu utautolea hesabu ulifanya nini. Unaona? Huu mwili ambao tumekabidhiwa mwili huu ni hekalu. Ni hekalu la Mungu aliye hai. Kwa hiyo unatakiwa utunze.
Kwa kama nauchezea iko hesabu, iko siku.
Iko hesabu umeutumia mwili wako vibaya.
Kwa sasa nisimtende mtu dhambi nikahukumiwa kufanyia vibaya mwili.
Asa nyinyi hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Bwana na kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiliharibu hili hekalu la Bwana, Mungu atamhukumu. Kwa hiyo ndio maana mwili unatakiwa utunze, mwili unatakiwa uogeshe, mtu unatakiwa uwe safi, ulale mahali pazuri, unaona, utunze vizuri, ule vyakula ambavyo vinaonekana vina
Vinaweza kuufanya mwili ukaendelea kurutubika.
kurutubika. Sasa wewe unatumia vibaya, unakwenda kutumia, unakunywa madawa ya kulevya, unakunywa mapombe makali, unakunywa sijui vitu gani, unakula vyakula ambavyo yani vinaleta
Kunywa mapombe, lewa, vuta bangi leo kidogo umepasua hapa sura ya mwili.
Sasa inakuwa si haina maana. Kwa hiyo unapoingia kwenye mfungo, kufungua kunahitaji akili. Hakuhitaji kwamba Mungu atanani tu, unachukua umefika tu hapo umekuta ugali unakula, unasema Mungu ataangalia. Mungu atakuona wewe ni mpumbavu, nilikupa akili ya nini?
Hii. Mimi sasa hivi upumbavu umeshatoka, ila kabla hapo nilikuwa nikifunga asubuhi, ikifika jioni ule msosi na nafakamia hata saa nilikuwa nakula kile cha asubuhi nilichokiacha mchana na jioni. Maana sasa hii na yenyewe imekaaje? Maana sasa
Ndio hicho nimeeleza kwamba kila kitu natakiwa. Na Paulo amezungumza katika maandiko, amesema tumieni akili lakini msitende dhambi.
dhambi.
Yaani akili tu ya kawaida unatakiwa uitumie.
Kwa hiyo tunaruhusiwa kutumia akili.
Unaruhusiwa kabisa kutumia akili. Unaona? Kwa sababu bila kutumia akili utakuwa mjinga. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa akili. Wamekosa maarifa.
Maarifa ni akili.
Wamekosa maarifa, kwa hiyo wanaangamia. Kwa hiyo mtu anaangamia tu kwa kukosa maarifa.
Tunashukuru sana mchungaji, nadhani kabla tujatamatisha neno lako, kwa maana mada yetu ni mtu akiwa yupo kwenye mfungo anaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa kwa wale walio kwenye ndoa, lakini ndani ya somo tumetanuka, watu wamepata kupata hata dondoo zingine na namna ya mfungo. Najua kwa msaada zaidi watakutafuta. Unaweza ukawachia mawasiliano au kuna namna unatumia kuwasiliana na watu?
Yes, natumia namba ya simu.
Ndio, namba ya simu
Namba ya simu ni 0754
unamaanisha 0754
011
011
742.
742. Na kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwenye mtandao gani na mtandao gani?
Napatikana kwenye sana sana napatikana kwenye Vodacom. Kwenye mitandao kama napatikana
Kama YouTube, Facebook, Instagram, huko labda watu wanataka kufuatia masomo yako kwa undani, uliko kwingine kufuatia vipindi unavyoendelea kufundisha.
kwenye mitandao kama hiyo, napatikana kwenye Facebook, lakini kwenye ETTC Tunduma Town Center.
Ndio. Kwa jina gani? ETTC. Okay. ETTC. Kwa mtu akiingia
ETTC
ETTC Okay.
C.
Hiyo ni Facebook.
Kwenye Facebook na kwenye YouTube inapatikana kwa jina hilo.
Kwa jina hilo hilo.
Alama.